Kuzungumza ya kwamba jamani, dunia itabaki kwa dunia, hata kama tuseme hatuna watu wengi kama kina Mwamposa, lakini watambue Yesu wa kweli anahubiriwa, anahubiriwa. Hatupo kuitumikia dunia ya. Tupo kumtumikia Yehova aliye na sheria zake, aliye na mapenzi yake, anayetaka utakatifu. Na jamani, tunaposema utakatifu tunatamani matendo yazungumze, hatusemi ni watakatifu. Matendo yanatutambulisha ya kwamba sisi ni watakatifu. Jana ndio maana nikazungumza nikasema, ewe mtu wa Mungu, usiwe na mambo mengi ya kujitetea mbele za watu. Acha nuru iangaze, acha nuru iangaze. Ni nani aliyewasha taa? Taa ikasema sitaki kuwaka. Wapendwa, taa inapowaka inamulika mpaka uvunguni, ndipo watu wanapoyaona matendo yenu wakamtukuza Baba aliye juu, Baba aliye juu, Baba aliye juu, Baba aliye juu. Na jambo la Mungu zuri nyakati zote, nyakati zote, mwisho wake ni Baba kutukuzwa, wala sio mchungaji kutukuzwa, wala sio mtu fulani kutukuzwa. Jambo la Mungu siku zote, Mungu ndiye anabaki kutukuzwa. Watu wanapotutazama huvutwa, huvutwa, huvutwa. Injili inakuwa ngumu kwa sababu walokole leo tunasema tumeokoka, lakini matendo yetu mbele za watu yanatukana, yanatukataa, yanatuondoa kwenye wokovu. Hatutamani kuona kanisa la jinsi hiyo, hatutamani kabisa, hatutamani kabisa. Kijana, mama unayenisikia, lugha yako, usemi wako, maneno yako, mwenendo wako, lazima umfananie Kristo.